Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Umoja, makamu mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wenzangu, na mimi kwa nafasi ya Jumuiya ya Maridhiano Tanzania naomba nitoe hongera na heri kwa kuzaliwa kwa Mwokozi Yesu. Na mtoto anapozaliwa unapata heri kutoka watu mbalimbali. Watu wa familia yako watakupa heri na hata watu wa familia zingine watakupa heri. Mheshimiwa mwenyekiti wa UKAMA, naomba nikupe heri ya Christmas kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Jumuiya ya Maridhiano Taifa, Alhaji Musa Salum. Naomba nikupe kwamba yeye ni nyumba ya jirani, lakini amekupa heri katika jambo hili zuri. Lakini pia viongozi wetu wa mila, Mheshimiwa Isaac Olekisongo, Mheshimiwa Chifu Ndikira kutoka Tabora, yeye naye kwa nyumba ya jirani wamekupa hongera kwa jambo hili kubwa la mtoto kuzaliwa. Kuzaliwa kwa Yesu sio kwa sababu ya Wakristo tu, lakini ni kwa sababu ya watu wengine wote. Ndugu zangu, kwa nafasi ambayo nimepewa ya kusema na kuomba kwa ajili ya sadaka, kitabu cha Kutoka sura 25 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Mungu akamwambia Musa, waambie watu wanitolee sadaka wenye moyo wa kupenda. Katika Biblia, kati ya maeneo matano ambayo Mungu anaonekana kama vile hana huruma ni katika habari ya utoaji. Wana wa Israeli wako njiani safarini, lakini Mungu anatoa agizo, amri kwamba watoe sadaka. Lakini utakumbuka mwanamke mjane wa Sarepta ambaye mjane ni wa kuhurumiwa, lakini Mungu anampa agizo ya kwamba ili matokeo ya ujane yasiandamane naye atoe sadaka. Lakini pia ninamkumbuka yule kijana aliyekuwa katika mkutano wa Yesu wa watu 4,000. Wakati Yesu wanafunzi walipomwambia Yesu aache watu waende wakatafute chakula, Yesu akawaambia wapeni ninyi chakula. Lakini wanafunzi hawakuwa na chakula. Kulikuwa na kijana alikuwa na tusamaki na tumikate michache, lakini Yesu anatoa agizo kwamba hizo samaki za huyo kijana zichukuliwe na hizo mikate zichukuliwe. Katika habari ya utoaji, Mungu anakuwa kama hana huruma. Mungu hataki kusikia neno la sina cha kutoa. Mungu anataka kusikia neno la unatoa. Mgonjwa mmoja alikuwa hospitalini, aliposikia ibada ya utoaji alisema kwamba mimi niko hospitali, lakini ninazo hizi ambazo watu wananiletea kuja kunisalimia, sitaki niombewe kati ya watu ambao hawana. Mimi ni mgonjwa, niko hospitali, lakini nahitaji kuombewa kati ya watu waliomtolea Mungu. Katika habari ya kutoa, ndugu zangu, Mungu hana mzaha. Unahitaji kubarikiwa, ni lazima utoe. Unahitaji kuona mkono wa Mungu katika mema ya nchi, ni lazima utoe. Katika hilo hatuhitaji kwenda kwa maaskofu na kwa wachungaji ili tuombewe tupate pesa. Tunahitaji pesa, tutoe pesa ili tupate pesa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji pesa, tutoe pesa ili tupate pesa. Kaka yangu Askofu Daktari Stanley Hotai, namaliza ili tukatoe. Ni mmoja wa wahubiri duniani ambao ninapenda kuwasikiliza. Akihubiri kama ulikuwa umekasirishwa, utabadilisha hiyo hasira. Askofu Daktari Stanley Hotai akaniambia, ukitaka kujua kipimo cha mwanamke kumpenda mume wake sio katika tabasamu, ni jinsi anavyomkea, kula yake, kuvaa yake na usmati wake. Hapo utajua huyu mwanamke anampenda mume wake.
Hayo ninanukuu kutoka kwa Askofu Daktari Stanley Hotai. Kama ninamsingizia atatoa sadaka nyingi ya kuondoa huko kumsingizia. Lakini jambo la pili, Askofu Daktari Stanley Hotai akaniambia, ukitaka kipimo cha mwanaume kumpenda mke wake sio katika kumwekea mkono, sio katika kumshika mkono, ni the way anavyotoa mafungu ya kutosha kumpatia mke wake. Hayo ni ya Askofu Daktari Stanley Hotai. Kiwango cha sisi kumpenda Mungu ni kiwango gani unatoa? Ni kiwango gani unatoa katika sadaka? Hicho inaonyesha kiwango unachompenda Mungu. Ndugu zangu, naomba tusimame na kila mmoja uchukue sadaka yako. Chukua sadaka yako inayoonyesha kiwango gani unampenda Mungu, kiwango gani unampenda Mungu katika maisha yako. Na tunakwenda kuomba kwa sababu ya sadaka hizo, na hatimaye kiongozi, sina uhakika walioketi kama wanaonyesha kwamba hatutatoa, lakini mimi ninataka kuona kwamba katika mkutano huu, hata kama wewe ni mgonjwa, toa katika zile ambazo waliokuja kukusalimia wakakuletea, toa katika hizo kuonyesha upendo wako kwa Mungu. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya upendo mkubwa ambao umetupenda hata ukamtoa mwanao Yesu Kristo ili azaliwe kwa ajili yetu, ili kupitia yeye msamaha na ondoleo la dhambi tukapate. Naomba sadaka hizi ambazo watu wako tunakwenda kukutolea, katika kukutolea Bwana, naomba ukaone mahitaji yetu, naomba ukaone mahitaji ya nchi yetu, naomba ukaone mahitaji ya familia zetu, na ukabariki matokeo ya sadaka hizi kwa sababu ya utukufu wa jina lako na kwa ujenzi wa umoja wa kanisa la Arusha. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba na kushukuru. Amen. Sasa hiyo sadaka usirudishe mfukoni. Naomba kiongozi atatupa utaratibu ili tuzitoe sadaka zetu hizo. Asanteni sana.
Asante sana sana askofu.